Habari, karibu tena Wonderful Ventures. Hii ni channel ya fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia au kutazama ugonjwa unaojulikana kwa jina la PID ambayo kwa kirefu ni Pelvic Inflammatory Disease. Kwa hiyo utajifunza dalili pamoja na madhara ya ugonjwa huu wa nini wa PID. Ungana nami mpaka mwisho upate mafunzo haya, lakini kama ni mgeni ni kuombe basi usisahau kubonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa zetu pindi pale inapojitokeza. PID ni kifupi cha Pelvic Inflammatory Disease, ugonjwa wa kizazi. Ugonjwa huu husababishwa na maambukizi katika viungo vya uzazi kama vile mirija ya fallopian na ovari. Maambukizi husababishwa na bakteria, kawaida ni wale wanaoishi kwenye uke. Chanzo cha PID, chanzo cha ugonjwa huu wa PID ni maambukizi ya bakteria kama nilivyosema mwanzo, ambao bakteria hao wanashambulia katika viungo vya uzazi kama vile mirija ya fallopian pamoja na ovari. Bakteria hao kwa kawaida huishi kwenye uke, lakini wanaweza kusafiri kupitia shingo ya kizazi na kuingia kwenye viungo vya uzazi. Maambukizi yanaweza kusababishwa na aina mbalimbali za bakteria, lakini kwa kawaida bakteria wa jamii ya Neisseria gonorrhea na Chlamydia trachomatis ndio wanasababisha zaidi ya nusu ya kesi za PID. Hata hivyo, bakteria wengine kama vile Streptococcus agalactiae na Escherichia coli pia wanaweza kusababisha ugonjwa huu. Vyanzo vya maambukizi yanaweza kusababisha PID ni pamoja na kufanya ngono bila kinga, kuwa na wenza wengi, kuwa na historia ya maambukizi ya zinaa, kufanya upasuaji wa viungo vya uzazi na kutumia vipandikizi kwenye uzazi. Bila kupoteza muda, ningependa niweze kuzungumzia madhara ambayo mtu anaweza kayapata au mwanamke anaweza kuyapata kutokana na ugonjwa huu wa PID. Madhara ya PID yanaweza kuwa makubwa ikiwa ugonjwa huo haujatambuliwa mapema.